Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kujadili lakini pia kufahamishana mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika ulimwengu wetu. Mbele yetu ni kaka hapa ambaye kwa msiomfahamu kidogo ana hadithi ya tofauti kwenye maisha yake, kwa sababu wanasaikolojia wanasema utofauti wetu ndo unaotupa nguvu ya kuishi vile tulivyo. Yeye ana utofauti kidogo na sisi, na tutapiga naye story ni utofauti wa namna gani. Lakini kikubwa tu ninachokusihi ni kuambatana nasi sambamba kwenye video hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Brother, mambo vipi?
Poa.
Kwema mzee?
Kwema.
Mbona kinyonge au ni mchana tayari njaa zishaanza kuuma ni?
Hapana.
Hapana.
Mm.
Au sio?
Mm.
Mtazamaji wangu angependa kukufahamu labda kwa majina yako halisi kama hutojali. Unaitwa nani, mwenyeji wa wapi, historia yako fupi sana kama labda tumewahi kupata historia ya shule kidogo, kabla tujaingia kwenye hadithi ama story ambayo imekufika.
Kiufupi mimi naitwa Daniel Solas Ngelula, kwa wanaonifahamu kwa majina mengine naitwa Ngima. Ni mkazi wa hapa hapa Mbagala. Kwa upande wa elimu ya msingi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba mwaka 2000 hadi 2006 Jeshi la Wokovu Primary School, lakini sikubahatika kufaulu. Nikaenda chuo kimoja cha ufundi Yombo. Yaani kuna sehemu nyingi nyingi tu nimepita, yani kifupi.
Sawa. Kwa baada ya kuhitimu pale darasa la saba ukajiunga na ufundi, umefanya course tofauti tofauti. Yombo ulisomea nini?
Nilisomea ufundi cherehani, masuala ya ushonaji.
Okay.
Lakini sasa kutokana na hali halisi ya uchumi, nilisoma tu miaka miwili, sikuweza kupata vifaa yani.
Kwa Yombo ina maana ilikuwa mkisoma, ukihitimu unatakiwa utoe fedha kwa ajili ya kupata vifaa.
Hamna, pale unafundishwa tu, na pale ukishafundishwa ndo uwezo umeishia hapo. Hayo mengine unapambana mwenyewe.
Au sio? Sawa. Kidogo kwa mtazamaji ambaye hajawahi kukuona, utaniwia radhi kwa hili. Ndugu yetu Daniel hapa bana na shida kidogo ya miguu. Ningependa tufahamu kidogo, hii ni shida ambayo umezaliwa nayo au ni ukubwani umeipata?
Hii nimezaliwa nayo.
Ilikuwaje?
Yaani nilizaliwa kwa nani? Nilizaliwa tu mzima. Ila baada ya kufikisha miezi mitatu, kwa jinsi story nilivyoipata, nikaanza kuugua, yani nikawa natoka damu puani, masikioni na sehemu zote zinazohusika za mwili. Baada ya hapo nikapelekwa hospitali, matatizo yalianza sasa, kichwa kikawa kikubwa, nikawa nikinywa maji, yani maji yakawa kama yamejaa kichwani. Kwa hiyo akaenda akaniwekea, wakanifanyia operation, wakaniwekea mpira ambao naishi nao mpaka kwa sasa hivi.
Aisee, pole sana. Na huu mpira ni kwa ajili ya nini?
Ni kwa ajili ya maji. Nikinywa ni maji yanaenda moja kwa moja.
Pole sana mzee wangu. Lakini hongera kwa sababu umekuwa imara na hujataka kukaa chini na kukata tamaa kama walivyo wengine. Mama amesema ulikuwa na shida hizo, na ni lini hasa ulianza ama walitambua kwamba na miguu pia ina shida, si kichwa wala si hiyo shida ya kutokwa na damu peke yake?
Walianza kutambua kipindi fulani ambacho nicho, kwa yani kwa kipindi chote hicho nilichochelewa kutembea.
Au ulichelewa kutembea? Kutembea kwa ukiwa na umri gani?
Miaka 9.
9. Kwa tangu umezaliwa ndani ya miaka 9 hukuweza kutembea. Na shida hiyo hospitali walisema inatokana na nini, labda kama kuna chochote alichokueleza mama?
Wenyewe walivyodai, kwa sababu kuna kipindi nilitakiwa nifanyie operation ya miguu. Ila sema sasa wenyewe walikaa wakatafakari kwamba Nikifanyiwa operation ya miguu matatizo yanaweza akazidi. Sasa njia mbadala walichokiona akaona bora nitengenezee viatu ambavyo hapo shule ambapo nilipokuwa nasoma hapo Salvation Army, kwa kila mwaka tulikuwa tunatengenezewa kuna viatu fulani.
Aisee, pole sana. Na vipi kuhusu mpaka sasa, kuna namna yoyote labda miguu inaweza ikapona ukarudi kwenye hali ya kawaida, kama kuna matibabu labda?
Hapana, kwa kweli ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba akanipa uwezo, natembea mwenyewe, nafanya shughuli zangu hivyo yani.
Tukisalia kidogo ama nikikurejesha nyuma kidogo kwenye suala la kiafya la miguu, lakini bahati mbaya kidogo kulikuwa na hilo tatizo pia la kichwa. Niwie radhi kwa kuligusia hili, inaweza ikawa ni taarifa binafsi ambazo si vyema sana kutoka, lakini kama hutojali pia ningependa kufahamu. Okay, asante. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kidogo wakati unakuwa ulikuwa tofauti na watoto wengine. Hili kusumbua kiasi gani?
Nisumbua tu, lakini sasa kutokana na hali sasa ishakuwa hivyo na Mwenyezi Mungu kashaumba hivyo, huwezi ukapingana na Mwenyezi Mungu. Ni lazima tu ukubali, ujikubali. Na mimi mpaka hapo niseme kwamba nishajikubali, nishajua tatizo langu likoje, nishakubali na maisha nayoishi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, najitafutia riziki ndogo ndogo basi. Hicho kitu ndo nachoshukuru.
Sawa sawa. Na kwa yawezekana ni wengi wanakutazama na wameona namna ambavyo umekuwa jasiri na kuikubali hali. Unafanya shughuli zipi, na kama mtu anapenda kukuunga mkono ama kutia baraka katika shughuli zako, anaweza kukusaidia kwa namna hii?
Nafanya tu shughuli ndogo ndogo.
Ningependa tufahamu unafanya shughuli gani au upo capable, una uwezo wa kufanya shughuli gani hasa? Inawezekana isiwe mtu kukupa mtaji, lakini akakupa kazi vile vile.
Shughuli yoyote nafanya. Kama sasa hivi hapa mimi nafanya biashara, nauza vitu vidogo vidogo.
Okay, sawa. Na ile ujuzi uliokuwa umeupata wa cherehani bado unao?
Kwa kiasi kikubwa upo. Mfano mimi nani, yani sasa hivi nimeegemea kwenye biashara. Mfano mtu akitaka kunisaidia nipo, napatikana muda wote. Anaweza akanisaidia kwa mawazo, msaada labda wa kifedha au nini.
Okay, sawa. Bwana Daniel, platform yetu sisi Hatua TV kwa kushirikiana na wewe tutatamani kukukutanisha na Watanzania au mtu yoyote ambaye yuko nje ya Tanzania na anatamani kukutia mkono ama kukutia moyo kwa kile unachokifanya. Kama hutojali, chochote kitakachopatikana ama namna yoyote mtu anaweza kukusaidia na kupata kwa mawasiliano yapi?
Ananipata kwa mawasiliano ya simu
Okay. Ambayo ni?
0752 28 28 12 au 0676 02 08 83.
Okay. Unaweza kurudia tafadhali?
0752 28 28 12, 0676 02 08 83.
Na majina anakuja nani kwenye miamala?
Majina yanakuja Daniel Solas Ngelula.
So unaweza ukamuunga mkono kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukaguswa. Majina ni Daniel Solas nani?
Ngelula.
Ngelula, na hayo ni mawasiliano yake. Hongera kwa mara nyingine tena. Kuwa na hali ya utofauti ni jambo moja, lakini kuikubali hali hiyo ni jambo lingine. Vipi jamii inayokuzunguka sasa, wao wanakuchukulia vipi? Kuna bullying unajua, ambao wanasema ni unyanyapaa, lakini pia dharau na kukatishana tamaa. Wewe jamii unayoishi nayo inakuchukulia vipi? Yaani inakuona vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Yaani tangu nimehamia, yani tangu nimeanza kukaa hapa sijawahi kuona yani unyanyapaa wowote wala nini. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jamii inanichukulia vizuri tu. Sema kwa sababu mtu mimi ninayefanya shughuli zangu na nini. Kwa hiyo hao masuala ya unyanyapaa sijui ya nini hakuna.
Okay.
Hicho ndo nachoshukuru.
Sawa. Basi yawezekana wakazi wa Mbagala Kipati, mtaa gani unaitwa?
Kipati au jina jingine pale kuna mtaa unaitwa pale katika kibao pale wamebandika wanaita mtaa wa Wema hapo juu.
Sawa. Basi yawezekana wakazi wa eneo hili wanaweza kuwa ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa namna ambavyo wanafahamu namna ya kuishi na watu, lakini pia kutowachukulia watu kwa namna ya tofauti kabisa. Ukipewa nafasi ya kuzungumza ama kuwaambia neno lolote watu hao ama watu wa jamii wanaokuzunguka, lakini pia yawezekana kuna mtu mwingine ambaye anaishi na hali ambayo wewe unayo, kipi unaweza ukawaambia?
Naweza nikawaambia tu kinachotakiwa ni tufanye kazi kwa bidii, kwa juhudi na nidhamu. Sasa kinachotakiwa ni nidhamu ya matumizi ya fedha na nini. So mtu uwe mtu wa kula bata tu, ikifika labda Ijumaa sijui mara uende ukajirushe klabu gani sijui nini. Hiyo sasa hiyo inakuwa kifupi inakuwa sio nzuri yani.
Okay. Sawa sawa. Tumalize na hili Bwana Daniel. Mimi nikwambie tu kweli, hongera. Endelea kuwa wewe na nashukuru kwa sababu unajitambua na ni smart vile vile. Mwenyezi Mungu akuweka tope kwenye kichwa chako, kuna ubongo ambao unafikiri. Endelea kupambana. Mwisho kabisa, nini rai yako kwa jamii inayokuzunguka lakini pia serikali? Yawezekana wengi wanakutazama. Ombi lako kubwa ni lipi?
Ombi langu kubwa na sasa kwa serikali kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajaribu kutuangalia sisi watu wenye mahitaji maalum, hasa walemavu, kwamba changamoto tunazopitia na nini. Ajaribu hata siku moja kusema kukutana na sisi tueleze changamoto zetu mbalimbali ambazo tunazozipitia katika jamii, especially ni nani, yani ikitokea labda nafasi za kazi huko kwenye idara mbalimbali nini, wao wanatuona.
Okay. Sawa sawa. Bwana Daniel, una familia?
Hapana.
Hauna familia kabisa?
Hapana.
Kwa hauna baba, mama wala nani?
Baba mama nao.
Baba mama una
Baba naye, ila mamangu mzazi bahati mbaya Mungu alimchukua. Kwa sasa anaishi na mama yangu mlezi.
mama mlezi. Sawa. Hiyo ni familia ya baba ambayo imekutengeneza wewe na wadogo zako kama wapo, Mwenyezi Mungu awatunze.
Hapana.
Vipi wewe?
Hapana, mimi sina mdogo. Yaani mimi kwa babangu tumezaliwa watoto wawili. Wa kwanza yuko Chatembo, ila mamangu mzazi alibahatika kupata watoto wengine watatu ambao wapo huko na miji yao na shughuli zao.
Okay, sawa. Ila wewe bado hatujapata shemeji wala mjukuu wa baba.
Msijali, mtapata. Mradi nipo. Mradi nipo.
Au sio?
Mungu ananitunza na nini, naamini nitatafuta tu mke mwema, kwa sababu sasa hivi ujue wanawake wa sasa hivi sio kama wa zamani. Yaani sisi kinachotubana ni ile tunaenda kuwapa pale, tunaambiwa nitaishi naye kwa shida na raha. Sasa itokee ugue, na mtu ndo kwanza anakimbia, anakimbia majukumu.
Kwa unaogopa kukimbiwa.
Sasa kwa upande wa wanawake ndio.
Okay. Ninakuombea Bwana kwa Mwenyezi Mungu akujalie hiki unachokitamka na unachokiomba. Sawa. Mbali na hili swala la kiafya ama kimwili, tukio gani lingine ambalo huwezi kusahau kwenye maisha yako?
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tukio ambalo siwezi kulisahau ndo hilo la hayo madude hapo Mbagala, mabomu hayo. Kwa sababu yani yale siwezi kuyasahau kutokana na jinsi aina ya yani jinsi yalivyolipuka. Alafu hiyo siku sasa kibaya zaidi mimi nilikuwa ndani.
Okay.
Sasa ndo ikabidi watu waanze kukimbizana na nini.
Ndio kama nilivyokuambia, nilikimbia mimi, ni shangazi yangu pamoja na mpangaji na mwenye nyumba yake hapo. Tukaenda mpaka misheni pale. Kuna jamaa mmoja na yeye alikuwa mwanajeshi mstaafu, akatuambia jamani, yakitokea haya inabidi muiname chini ili kusudi kuruhusu kwamba yapite. Tukaenda hadi mtoni Mtongani, kuna kakangu mmoja nikakutana naye. Tukatembea kwa mguu mpaka Tandika pale akanipandisha magari ya Sinza, nikaenda.
Kwa ambayo fahamu behind the camera, ndugu yetu hapa alijaribu kushare na sisi story kidogo kuhusiana na mabomu yalikuwa yamejitokeza Mbagala miaka kadhaa nyuma, na anasema yeye ni miongoni mwa wahanga, naweza nikasema waathirika wa hayo mabomu, kwa sababu alikuwa anaishi eneo hilo, na mpaka sasa tunazungumza tuko katika mitaa ambayo yeye huwa anatokea ni Mbagala Kipati. For the record, labda unaweza kuwa unakumbuka haya mabomu yalitokea lini, ni mwaka gani, na ilikuwa ni mida ya saa ngapi mpaka ninyi mnaanza kutoka huku Mbagala kwenda Mission kwa Ziziali, sijui Mtongani mpaka huko Tandika?
Tarehe 20 na siku nadhani ilikuwa kama kwenye Alhamisi hivi. Tarehe 29 mwezi wa 4 2009 mida kama ya saa 5 asubuhi.
Ilikuwaje? Nataka tupate ile scenario nzima mpaka ninyi mkanusurika, kwa sababu naamini kwa sisi ambao tulikuwa pembezoni, kwa mfano mimi mabomu ya Mbagala yanatokea kwa mikoani wengine, tulikuwa tunapata hadithi na matukio tukishuhudia kupitia vyombo vya habari. Kwa ninyi ambao mlikuwa eneo husika kabisa, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya kwa sababu yalianza tu kama masiara yani. Akawa anapiga anapiga anapiga. Mwisho wa siku sasa ndo akaanza kupiga yani mfululizo. Sasa alivyoanza kupiga mfululizo sasa akaanza kusababisha taharuki kwa watu. Sasa watu sasa ikabidi waanze kukimbia sasa huku na huko na nini. Ila sasa bahati nzuri Mungu saidia alitokea mchana. Kwa hiyo sasa alipotokea mchana, kwa hiyo watu ndio ikawa na uwezo wa kukimbia. Tofauti na yale yaliyotokea 2010 mwezi wa pili tarehe 16. Hayo yalitokea nani usiku kama kwenye saa 2, na mimi kipindi hicho nilikuwa chuo.
Okay. Sawa. Kuna hadithi ambazo tumekuwa tukizipata kwamba kumekuwa na watu ambao walipoteza watoto, wengine familia zilitengana. Ninyi vipi kwa familia yako kwa mfano, mlifanikiwa kukimbia wote au na ninyi mlikuja kukutana baadaye baada ya mabomu kusha kutokea?
Kiukweli mimi nilikimbia mpaka huko nilikoenda. Sema bahati nzuri huko nilikoenda nilipishana na mzee, kwa sababu mzee wangu ambaye nakaa naye hapo. Kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli moja hivi Sinza hapo. Sasa na mimi huko Sinza nilikoenda nilienda kwa babu yangu mmoja hivi. Sasa wakati na nani kumbe tumepishana. Akaja huku mimi nikaenda kule. Sasa sijui kwa wengine, kwa sababu wengine nasikia walikimbia mpaka Mto Mzinga huko.
Okay.
Sababu ile tukio bwana hadi wenyewe wenye nchi yao na wenyewe walikuwa wanakimbia tu ovyo ovyo yani. Sijui
Wenyewe wapi wa wenye nchi yao?
wenye nchi yao.
Wanajeshi hao. So kwa lugha nyepesi ilikuwa ni miongoni mwa taarifa ama taharuki ambayo iliwakumba wote mlikuwa mnaishi eneo hilo.
Ndio. Sasa leo asilika ni hawa ambao wanaokaa huku Mbagala Kuu karibu na hizo sehemu.
Okay.
Sababu unakuta kambi iko hapa. Sababu sisi tuko umbali wa mita kama tuseme zisizopungua kama 30 kutoka hapa. Sababu unatoka hapo unapandisha, ukishashusha ukipandisha kwa kambini.
Ulichokizungumza ni kwamba watu wa Mbagala Kuu ndio waliathirika zaidi. Athari yao ilikuwaje?
Nyumba tu zilibomoka na nini. Sababu yale yalisababisha madhara makubwa. Zilibomoka nyumba na nini, yani Tuseme yani rasilimali watu wengine walipoteza rasilimali zao.
Okay. I see. Akikuuliza mtu hapa kwamba jitihada za serikali kwa wakati ule ambao ilijitahidi na kufanya kuwasaidia waathirika, lakini pia na kuwalipa fidia, si ndio? Tunaamini watu walipewa misaada, wengine kujengewa nyumba na mambo kadha wa kadha. Ninyi watu wa karibu mita 30 kama ulivyosema na kambi ya jeshi, ninyi mlisaidiwa nini hasa kwa wakati ule?
Si tulilipwa tu fidia, lakini fidia yenyewe si unajua tena fidia za serikali hawezi kulipa hela nzuri, lazima tu ataku nani.
Sio kwa sababu mlikuwa wengi.
Hamna. Yaani si unajua serikali. Sasa hawezi kuambia kila kitu.
Kitu tunachojaribu kuvuta picha ni aina ya maisha yako, ulemavu wako, niruhusu niseme hivi, lakini na namna ambavyo ulijiokoa, kwa sababu kwa mtu anaifahamu Dar es Salaam kutoka Mbagala Kipati mpaka kufika Tandika si umbali mfupi kwa mtu, lakini ulitembea mpaka Mission, Mtoni, Mtongani, kwa vyovyote ulipita kwa Azizi Ali. Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kwa upande wako?
Sema kwa sababu pale barabara kwanza, muda huo barabara ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo hakukuruhusiwa magari ya kutoka huku wala huku kwenda. Ndio maana watu wakawa ile tukawa tunatembea tu kwa miguu. Mimi gari nimekuja kulipata Tandika. Na hapo wakati napata wakati napanda gari, elewa hapo yani nilikuwa sina hata kitu mfukoni yani. Niko mimi kama mimi. Kuna kakangu mmoja ndo alini nani hapo ishaachana na shangazi, na sijui shangazi hapo yuko sehemu gani, kwa sababu tuliachana hapo nani Mtongani. Baada ya hapo mimi nikapanda gari nikaondoka.
Okay. Mmeachana na shangazi Mtongani, yeye alielekea wapi?
Sifahamu kwa kweli.
Wameshachanganyikiwa. I say. Umepanda gari huna nauli, unaelekea Sinza. Ulikuwa unajua Sinza unaenda sehemu gani?
Nilikuwa najua kwa sababu si nani makaburini.
Okay, ndipo alikuwa anafanya kazi baba.
Na kuna babu yangu mmoja alikuwa anakaa maeneo hayo ya makaburini.
Okay. Sawa. Haise, poleni sana, na ni moja kati ya tukio ambalo si ninyi tu, naamini ni taifa kwa ujumla, tuwezi kulisahau, na tunafahamu fika kabisa kwamba ni aina ya tukio ambalo kiukweli liligusa hisia za watu wengi, lakini naamini saizi watu mioyo iko sawa na wamesharidhia. Ukipewa ushauri ama ukipewa nafasi ya kuwashauri wale ambao wanaishi karibu na hizi kambi, kwa sababu mara nyingi wao wanazuiwa, lakini sisi binadamu hatusikii, utawaambia nini?
Unajua bwana, sisi binadamu ni wagumu kuelewa. Kimfano nakupa mfano mmoja. Kama sasa hivi mvua zinavyonyesha hizi, mamlaka ya hali ya hewa mara nyingi imekuwa ikitoa tahadhari wakisema kwamba watu msikae karibu na mabonde. Lakini sasa sisi wananchi especially wa Tanzania, sisi tuna vichwa vigumu, yani hatuelewi. Unakuta mwingine anaenda kununua kiwanja kiko, yani kiwanja hiki hapa, bonde hili hapa, au labda kiwanja labda mtu anataka kuuzia tu ili mradi atimize haja zake. Wewe anakuuzia sehemu, anakuambia hii sehemu nzuri, wewe pasipo kujua unanunua. Siku limetokea la kutokea, ndo yale unaanza kuilaumu serikali kwamba oh, haitusaidii haifanye nini, wakati serikali inatoa tahadhari kila muda ambapo majanga kama haya ya mvua yanatokea.
Kwa ushauri wako ni upi sasa?
Ushauri wangu wajaribu kufuata misingi ambayo, yani wajaribu kufuata yale ambayo wanayoambiwa na serikali. Mfano serikali ikikwambia usijenge karibu na barabara, na wewe usijenge kweli karibu na barabara. Au usijenge bondeni, na wewe usijenge bondeni. Kwa sababu pale unapojenga bondeni, siku linaweza likatokea la kutokea. Alafu sasa mwisho wa siku inakuja kukugharimu. Rasilimali nyingi zinapotea, vitu nini. Vitu sawa unaweza ukapata vingine, lakini uhai ndo watu wanakwambia mwili wa binadamu mara nyingi hauna spare.
Sawa sawa. Shukran sana bwana Daniel, eh?
Okay, shukran sana na umeshare nasi experience yako ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini pia imekuwa na ushauri ndani yake, jambo ambalo kila mmoja anaweza akajifunza kwa nafasi yake. Ilikuwa ni wakati mzuri sana, tumezungumza mengi kidogo na kaka yetu Daniel kama alivyojitambulisha. Nachelea kusema ana madhaifu, lakini naweza nikasema kidogo ana utofauti na sisi kwenye upande wa miguu. Miguu yake ina shida kidogo, ana ulemavu wa miguu. Lakini kama alivyokueleza hapo awali, alipata tatizo la kichwa kujaa maji na mpaka saizi amewekewa mpira ambao amekuwa akiishi nao mpaka sasa. Very hard situations, lakini ni mmoja kati ya watu ambao hajakata tamaa, anaendelea na shughuli zake. Sasa wewe kama ni Mtanzania na umeguswa na hiki alichokizungumza kwa namna iwayo yoyote ile, unaweza kumsaidia kwa mawasiliano aliyoyataja hapo chini, lakini pia unaweza link up na sisi kwa namba zinazopita chini ya screen yako, alafu tutazungumza moja kwa moja ama tutakukutanisha moja kwa moja na Bwana Daniel. Mpaka muda na wakati mwingine kama huu, asante kwa kutufuatilia. Usisahau ku turn on notification baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kuungana na mamia ya watu ambao wanatufuatilia kwenye YouTube channel yetu, lakini Instagram na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.